Na sisi tunawasikiliza, na sisi tunachukua yale maneno tunaenda tunayafanyia kazi. Tunaposoma lisifuni jina la Bwana, hapo sema tusifu jina la Bwana, maana yake tunasifu jina la Mungu wetu aliumba mbingu na nchi, akaumba vitu vyote hivi tunavyoviona, ameviumba yeye mwenyewe, vingine wameumba binadamu.
Mama. Ya kwanza hapa naposema enyi watumishi wa Bwana, msifuni jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa naposema enyi watumishi wa Bwana msifuni, ina maana kuwa tunamsifu kwa kutumia nini? Kwa maabudu, tunamsifu kwa kutumia ibada mbalimbali za kanisani, za nyumbani au sehemu zingine ambazo tunafanyia ibada au shuleni. Na hapa inaposema lisifuni jina lake, tunalisifu jina lake kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba sisi, ndio tunatakiwa tulisifu jina lake.
Yesu asifiwe. Hapa anasema enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina lake Bwana, lisifuni jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema enyi watumishi wa Bwana sifuni, maana kwamba kuwa mtumishi sio mchungaji yule anayehubiri kanisani wala sio askofu. Mtumishi ni mtu anayemtukuza Mungu na anayetoa sadaka kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa anaposema lisifuni jina la Bwana, inabidi tumsifu Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, ndiye aliyeumba hii dunia na akatufanya sisi hadi leo tupo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anatulinda na majanga mbalimbali, anatulinda na hatari nyingi, anatuepusha na hizo hatari. Kwa hiyo inabidi tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kuna pointi hiyo moja umesema vizuri sana. Mtumishi wa Mungu sio lazima awe yule anayesimama madhabahuni, ni yule yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo na kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ukishamwamini Yesu tu na kupokea wokovu, maanake automatically unakuwa unamtumikia Mungu kama alivyosema, unamtumikia kwa kumwabudu, kutoa sadaka, kufanya nini, yoyote ni utumishi wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba hawa watu wote ambao waamini Mungu yampasa kumfanyaje? Kumsifu Bwana.